Gumzo Mtaani, Wakenya wanajadili.
Tayari tumewaona viongozi tofauti tofauti wakizungumza.
Naam.
Na kuna wale ambao wanasema kwamba ripoti hii ni ya kuwafaidi watu binafsi ama watu specific, kwamba hii si ripoti ambayo itamfaidi Mkenya wa kawaida, tukizingatia kwamba bajeti yake itakuwa ni kubwa sana.
Naam. Naam. Naam.
Iwapo marekebisho haya yataweza kuafikiwa, utakuta kuna nafasi zingine nyingi ambazo zitakuwepo za kikazi.
Naam.
Kwa hiyo Wakenya ama Mkenya wa kawaida kwamba atazidi kufinyika. Kwa hiyo kuna wale viongozi ambao wamejitokeza wazi na kusema hapana, hii ripoti haimfaidi Mkenya wa kawaida, hii ripoti ina wafaidi a few individuals.
Sasa unajua, ningependa tena wakati ambapo tunakuwa na huu mjadala uulize mtu hiyo ambayo unasema inafaidi watu fulani iko katika page gani? Yaani nipe reference ni wapi ambapo inasemekana hivyo. Kwa sababu Melody, kwa mfano tunapoangalia masuala ya ugatuzi, kila mtu anakiri kwamba ugatuzi umesaidia sana kuinua maisha ya watu pale mashinani. Kuna kaunti ambazo zimeona barabara ya lami mara ya kwanza tangu tupate uhuru. Wanaona barabara za lami kwa mara ya kwanza kwa sababu ya ugatuzi. Watu wanaona miundo misingi ikiinuliwa katika maeneo yao kwa sababu ya ugatuzi. Kwa hivyo unapo kwa mfano sema tutoe zile fedha ambazo zinaenda katika kaunti zetu zitoke katika percent 15%, zifike asilimia 35. Hizo ni fedha zaidi ambazo zinaenda kule chini mashinani, ambapo wale ambao unasema watu wadogo wanaishi. Wamesema kama kwa mfano fedha hizo zikija kwa sasa, kaunti tayari zinajua bajeti zao zile zinaitwa recurrent expenditure, na wamekuwa wakilalamika sana kwamba wali inherit mizigo mizito ya haswa kama mishahara. Kama hapa Nairobi, unajua baada ya kuvunja lile Nairobi City Council, county government ika inherit wale wafanyikazi wote ambao walikuwa pale kwenye council, wanasema ni mzigo mzito. Lakini sasa fedha za hiyo recurrent expenditure tayari zinajulikana sasa ziko hapa. Tukiwaongezea asilimia ingine ifike asilimia 35, fedha hizo zote zinaenda kuwa maendeleo peke yake. Wamependekeza hapa kuwepo na ile wanaita Ward Development Fund, na ukisoma hii bill inasema kwamba hiyo Ward Development Fund inafaa iende kwa maswala specific. Wanasema iende kwa maswala ya afya, kwa hivyo kujenga zile mazahanati katika mawodi zetu, kuinua miundo msingi ya shule, mambo ya maji na haya mambo mengine. Kwa hivyo unataka kuniambia kwamba wodi yangu, mimi natoka wodi inaitwa West Sang'alo kule Bungoma, eneo bunge la Kanduyi. Wakipata hizi fedha, fedha hizo za Ward Development Fund zinaenda kuleta access ya maji. Mimi mwenyewe niko hapa Nairobi, maji hiyo haiendi kupigwa hati ingie West Sang'alo alafu ije kwa nyumba ya Sifuna hapa Nairobi. Wale ambao wanaenda kufaidika pale chini ni wao wenyewe. Number 2, kuna pendekezo kwa mfano, hawa vijana wetu wamekuwa wakisema ni vigumu sana kwanza wewe kupata ajira. Namba 2, hata ukiwa na biashara yako kuna vikwazo vingi sana ambavyo vimewekewa vijana, inapelekea kwamba biashara zao haziwezi kustawi. Wametoa pendekezo hapa ndani kwamba biashara za vijana zipewe muda fulani wa kujistawisha pasi na kutozwa ile ushuru kwa muda wa miaka 7 ili wewe uweze kujistawisha. Hizi leseni ambazo tunaambiwa hapa kila wakati, kabla ufungue salon yako kuna permit sijui ngapi, uende sijui wapi sijui wapi. Vijana wapewe nafasi ya kufungua biashara zao na kujistawisha kwa muda wa miaka kama 7 hivi, ili ndio waanze kukuuliza mambo ya kodi. Haya, kuna hii issue ya Higher Education Loans Board. Unajua watu wengi wanafikiria hili ni jambo ndogo. Mimi pia nilisoma kwa ile mkopo wa Higher Education Loans Board nikiwa katika chuo kikuu cha Nairobi. Baada ya kumaliza tu hivi, ile loan ambayo ulichukua huko Higher Education Loans Board wanaanza kuweka ile interest juu ya hiyo mkopo, na wanakufuata kila mahali, wanakuandama. Wamepeleka vijana katika ile Credit Reference Bureau kwamba sasa hata huwezi kukopa fedha ili uweze kuanzisha mradi wako, lazima umalizane na Higher Education Loans Board. Hata wengine hawajui kwamba sisi tulipokuwa tukisimama kura mwaka wa 2017 tulikuwa tunaitisha cheti cha kuonyesha kwamba umeclear Higher Education Loans Board. Kwa hivyo inawafungia hata aspirants. Kama kijana angependa kugombea kiti cha MCA ama cha ubunge, wanakukumbusha kwamba lile deni lazima ulipe. Sasa imetolewa pendekezo hapa kwamba vijana wapewe muda wa miaka 4 na kusiwekwe ile interest katika hii madeni hadi pale ambapo itathibitishwa kwamba kijana huyu amepata kazi. Namba 2, wamesema Tuweke zile employment bureaus ambazo iko katika hii National Employment Bureau ya Nairobi, zigatuliwe hadi ziingie katika maeneo yale ya county zetu, headquarters za county. Hii inahitajika isaidie vijana kujua kuna nafasi zipi haswa katika mashirika ya kiserikali ambayo unaweza kuapply kazi uweze kufanya nini, kujiinua wewe mwenyewe. Haya masuala yote ni masuala ambayo yanawafaidi watu wadogo. Kitu ambacho mimi najua ni kwamba kuna watu ambao wanataka mjadala huu mzima uwe hapa juu, ati kwamba kumekuweko na nafasi ambazo zimecreatiwa.
Hapo ndo tungependa turudi, mheshimiwa, tuelezee hizo nafasi ambazo ziko.
Sasa Mheshimiwa Melody, wacha nikurudishe nyuma kwa sababu mchakato mzima huu wa mageuzi ya katiba haujaanza leo.
Yes. Yes.
Ukiangalia safari nzima ya kugeuza katiba ambayo imekuwepo kuanzia miaka ya 90, kulikuwepo na kitu kimoja ambacho Wakenya wamekuwa wakizungumzia kila wakati kwamba mamlaka ya rais yamekuwa ni mengi sana, lazima tufanye ile inaitwa dispersal ya power. Ukaona tulipoingia katika ule mchakato wa katiba mwaka 2005 na hadi kufikia mwaka 2010, watu walikuwa wanasema tunataka tutoe mamlaka fulani. Unajua pale nyuma, kwa mfano, rais alikuwa na uwezo wa kumwandika kazi jaji na kumfuta jaji. So wanasema hapo independence ya judiciary ilikuwa chini kidogo. Lakini kwa sasa kuna jopo ambalo linafanya hiyo kazi. Hiyo ni dispersal ya power. So unapotoa nguvu zozote katika ile afisi na kuipa afisi nyingine, unasaidia katika huo msukumo mzima wa Kenya kuhakikisha kwamba mamlaka yanakuwa shared. So hapa tuna nafasi ambazo zimekuwa created na nafasi ambazo zimekuwa abolished. Kwa mfano, ukiangalia katika bunge la sasa, kuna yule ambaye ni kinara wa wengi. Kwa muda mrefu alikuwa yule Aden Duale. Yeye ndiye alikuwa kiongozi rasmi wa shughuli za serikali ndani ya bunge. Jukumu hilo limechukuliwa, limepatiwa mtu ambaye anaitwa Prime Minister. Unanielewa? Wale wanasema eti kuna mzigo ambao utaongezeka. Kwa mfano, ile afisi ya Aden Duale iko pale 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 bado. Hiyo ndio inachukuliwa na yule Prime Minister, walinzi wake, zile allowances zake zinachukuliwa na yule Prime Minister. Na tofauti ni jina ndo linabadilika, na huyo anapewa mamlaka zaidi pia kusimamia zile kamati za cabinet.
Kwa jina ndo linabadilishwa, unamaanisha?
So kwa mfano Melody, sasa hivi kutakuwako na Prime Minister ambaye ni kiongozi wa wale ambao ni wengi ndani ya bunge, lile chama ama muungano ambao ndio wengi pale bunge, anakuwa yeye ndio kinara wa ama msimamizi wa shughuli za serikali, kazi ambayo Duale alikuwa anaifanya, na anaketi katika ile cabinet kama msimamizi wa zile kamati za cabinet pale ndani. Alafu ukiwa na wale ambao ni mawaziri ndani ya bunge, kwanza umekata ule mzigo kwa nusu, kwa sababu iwapo wale ambao wamechaguliwa ndio wabunge, tena tunatoa pale ambao ni wale mawaziri. Kwanza sheria haikubali na ripoti hii imekiri kwamba huwezi kula mishahara miwili ukiwa katika public service. Kwa hivyo wewe kama umechaguliwa kama mbunge utalipwa mshahara wa mbunge peke yake. So hata wakiniongezea majukumu kwamba waseme Sifuna atakuwa pia ni waziri, hauongezi mzigo pale. Wale ambao ni deputy prime ministers wanachukuliwa kutoka kwa cabinet.
Yes.
Mmenielewa? Si eti tunachukua watu wengine eti tuwaongezee. Na hii kitu si eti ni ugawi wa nafasi kwa jamii fulani, hapana. Ni majukumu ambayo yanasambazwa na ni kitu ambacho sisi wote tunafaa kushabikia, kwa sababu wabunge wenyewe wamekuwa na muda mgumu sana katika mfumo uliopo kwa sasa, kwamba mawaziri hawako ndani ya bunge. Unapotaka majibu watu wako, kwa mfano wanataka utoe jibu kuhusu mradi wa maji ama mradi wa barabara ambao umestall mahali katika constituency yako. Kwa mfumo uliopo kwa sasa, swala hilo unamuuliza yule ambaye ni chairman wa committee ya transport. Yeye ndiye aende amtafute waziri, waziri ampe majibu, alafu aje na haya majibu akupatie. Hata ukiwa na follow up question inakuwa vigumu. Lakini kwa sasa waziri akiwa ameketi pale, yeye anaweza kujibu moja kwa moja masuala ambayo yanaibuka katika ile flow ya bunge.
Naam.
Kwa hivyo kuna masuala mengi mazuri, lakini kuna watu ambao wanataka mchakato huu mzima uwe kuhusu hizi positions peke yake.
Wacha turudi hapo. Yes. Wacha.